Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salim Barahiyan pamoja na khatibu wake aliyemtaja katika mtiririko wa maelezo yake wamepotosha maelezo aliyozungumza huyo shekhe waliokuwa wanadai kumradi, ingawa hajamtaja kwa jina, lakini kuna video itapita mbele yako imemuonyesha aliyekuwa anakusudiwa ni nani, kiasi ambacho shekhe huyo alikuwa anadaiwa kuradiwa, yeye kazungumza kitaalamu kwa kuwekea maelezo yake mabano. Kwa lugha ya kitaalamu wanaita ni ataqyidu, kuyafunga yale maelezo yasisambae kwa kila usiku utakayekuwa unaitwa ni usiku wa aliyezaliwa Mtume, bali alisema usiku ule, kama jinsi maelezo yake tutakavyosikiliza hivi punde kwa mujibu wa video ambayo imemjumuisha katika kumkusudia aliyekuwa anaradiwa ni shekhe yule, na tutaleta vitabu vitakavyosapoti kauli yake hiyo ya kwamba ni usiku ule wa Mtume aliyekuwa akizaliwa kwa mara ya kwanza kuikanyaga duniani, usiku ule ndio bora zaidi kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Lakini ndugu zetu hawa Salim Barahiyan pamoja na khatibu wake, kwa kuto kufahamu kanuni hizi za kitaalamu, basi wamekwenda kupotosha maelezo ya shekhe yule. Sasa kabla ya kwenda kwenye eneo hilo, kumbuka kusubscribe channel yako hii Shaushaba Online TV na kuweza kulike na kushare kila tunapotoa masomo yetu mbalimbali, uwe ni wa kwanza kufikiwa. Sasa tuanze na shekhe aliyokuwa anakusudiwa kuradiwa kupitia Salim Barahiyan pamoja na khatibu wake, afu tulete vitabu vitakavyo sapoti hoja hiyo, na tutaonyesha ni wapi wamekosa kufahamu kanuni mpaka wakampotosha shekhe huyo katika maelezo yake. Naam.
Wanaosema wanawazuoni kwamba usiku ule wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr.
Umemsikia shekhe jinsi alivyozungumza kielimu na kitaalamu, hafidhahullahu waraahu, akisema usiku ule. Hajasema kila usiku, amesema usiku ule, ili kulibaini ya kwamba amezungumza kitaalamu na shekhe akasema ya kwamba maelezo hayo yamesemwa na wanaochuoni. Kulibaini hili ili wapotoshaji wale wasiendelee na mfumo huo, chukua kitabu kiitwacho Itmamu Ni'matil Kubra ala Alalami bimaulidi Sayyidi Waladi Adam, nenda ukurasa wa 30, alipokuwa akitoa majibu kuonyesha usiku wa aliyezaliwa Mtume, usiku ule basi ni bora zaidi kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Akatoa majibu kwa sehemu tatu kuonyesha usiku ule basi ni bora zaidi kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Napopahitaji ni hapa shekhe alipoweza kuweka kinachoitwa mabano kwa lugha ya kitaalamu tukasema ni ataqyidu. Akasema hivi baada ya kueleza vipengele cha kwanza na cha pili na cha tatu vinavyobainisha ubora wa usiku aliyezaliwa Mtume kwa mara ya kwanza, Mtume kuikanyaga duniani, usiku ule ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri. Ameeleza hapo chini akasema, hadha ghayatun ma wujiha bihi hadha alqawlu wa fi ijmalun wa istidlalun mimma la yantuju almudda'a li'annahu in urida anna tilka al-laylata wa mithlaha fi kulli sanatin ila alqiyamati afdalu min lailati alqadri fahadhihi aladillatu la tantuju dhalika kama huwa jaliyun. Kwa maelezo mafupi ni kwamba hizo hoja zilizoletwa tatu hapo juu zikionyesha ubora wa usiku aliyezaliwa Mtume ni uko juu zaidi kuliko ubora wa usiku wa Lailatul Qadri, amesema hazijalenga ni kwa kila mwaka kunakopatikana usiku wa aliyezaliwa Mtume, tarehe hiyo haikusudii hivyo, bali kinachokusudiwa ni kama shekhe alivyozungumza usiku ule wa Mtume aliyezaliwa kwa mara ya kwanza kutoka katika tumbo la mzazi wake, usiku ule ndio naambiwa ni bora zaidi kuliko usiku wa Lailatul Qadri. Kwa maelezo mafupi ndio kilichomaanishwa katika sentensi nilizozisoma. Naam, Salim Barahiyan, ukichukua pena na kalamu nadhani utaelewa shekhe aliposema usiku ule ni bora zaidi kuliko usiku wa Lailatul Qadri, na akasema maelezo haya yanasemwa na wanaochuoni. Basi miongoni mwa waliosema hayo ni mwenye kitabu hiki niliyokunukulia, na ndani ya ukurasa huu wa 30 wewe ni juu yako kwenda kupitia na kuweza kurekebisha upotoshaji uliokuwa umeuelekeza kwake. Naam. Sasa Salim Barahiyan na khatibu wake wasikilize.
Shekhe mmoja mkubwa kabisa hapa nchini anaheshimika, akizungumza haya haya aliyozungumza khatibu wetu wa leo.
Akawa sasa leo kuna baadhi ya watu wako tayari wakeshe katika usiku wa kuzaliwa Mtume, wakeshe wafanye ibada mbalimbali, lakini analala Na anapumzika katika usiku wa Lailatul Qadr. Eti usiku wa Lailatul Qadr sio bora kuliko usiku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayu aqli hadha, ni akili iliyoje ya mtu huyu?
Umemsikia Salim Barahiyan, lakini pia na khatibu wake. Wao wamejumuisha kwa mifumo ya maelezo yao ni kwamba ni kila usiku utakayokuwa unaitwa ni usiku wa aliyezaliwa Mtume. Ima hata mwaka tulionao ukifika huu usiku aliozaliwa Mtume unaonekana kwamba ni bora zaidi usiku ule kuliko Lailatul Qadr, na watu wadaiwe eti wakeshe ndani ya usiku huo kwa sababu ni bora zaidi kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Ndio uelewa wao mbovu wa kiupotoshaji waliomwelekezea shekhe yule, ndio maana tukawaita wapotoshaji. Sasa twende kwenye vipengele vitatu vilivyoelezewa kwamba usiku ule wa aliyezaliwa Mtume ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri, alafu uweze kubaini upotoshaji wa ndugu zetu hawa, na Mwenyezi Mungu awaongoze wasiendelee kukurupuka na mwisho wa siku wakakosoa hata vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye maandiko na vikathibitishwa kwenye vitabu. Tunukuu kipengele kimoja tu kitatosheleza, na haya mengine yote akihitaji Salim Barahiyan na khatibu wake wakapitie. Kipengele cha kwanza kinasema anna lailata maulidihi sallallahu alaihi wasallam lailatu dhuhurihi, usiku ule wa kuzaliwa kwa Mtume ndio usiku wa aliyedhihiri Mtume. Wa lailatul qadri mu'tatu lahu, usiku wa Lailatul Qadri ndio kapewa zawadi yeye Mtume. Halushahidi sasa Salim Barahiyan mwenzie khatibu wako, sikilizeni kipengele hichi. Wama shurifa bidhuhuri dhati almusharrafi, ule usiku uliyepata utukufu kwa kudhihiri dhati iliyotukuzwa ambaye ni Mtume. Min ajli, kwa ajili yake usiku ule ukapata utukufu kwa sababu ya dhati iliyotukuzwa ambaye ni Mtume. Ashrafu, usiku ule unakuwa ni mtukufu zaidi bima shurifa bisababi ma utiya, kuliko usiku ule uliopata utukufu kwa sababu ya kile alichokipewa. Yaani usiku wa Lailatul Qadri utakuwa nafasi yake ni ya chini kwa sababu kumepitia kile alichokipewa yeye ambaye ni Lailatul Qadri. Usiku ule utakuwa ni mdogo kwa hadhi yake na utukufu wake ukilinganisha na usiku ule wa mara ya kwanza Mtume anaikanyaga duniani kutoka katika tumbo la mzazi wake. Usiku ule ni bora zaidi. Na shekhe akamalizia kwa kusema wala nizaa fi dhalika, katika hilo hakuna mgogoro ya kwamba kitu hiki kina usiku ule walizaliwa Mtume umepata sharafu, utukufu zaidi kwa sababu ya kuzaliwa Mtume ndani ya usiku ule. Shekhe anasema ile halina nizaa, halina migogoro kwa wataalamu, kama ambavyo usiku wa Lailatul Qadri, usiku ule umepata hadhi zaidi kwa sababu ya hiyo Lailatul Qadri, hivyo na usiku wa alizaliwa Mtume umepata hadhi zaidi kuliko Lailatul Qadri, kuliko usiku wa Lailatul Qadri kwa sababu ya kuzaliwa Mtume ndani ya usiku ule. Ndivyo vitabu vinavyotuambia. Salim Barahiyan wenzie, mwe makini. Umaarufu haujalishi kwamba ndio una elimu, bali elimu ni kufahamu masala na kuweza kujua alivyozungumza shekhe kwa sura hili amelenga nini. Mbona maelezo kasema usiku ule, hajasema kila usiku wa kila mwaka wa aliyezaliwa Mtume basi ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri. Uelewa huo hata majibu yaliyotolewa kwa kuhamasisha ya kwamba usiku aliyozaliwa Mtume Muhammad uko na ubora zaidi kuliko Lailatul Qadri, hata vipengele vilivyotoa majibu kwenye maeneo hayo havijakusudia hivyo nyinyi Salim Barahiyan na khatibu wenu mlivyokusudia, bali vimeendana sambamba na shekhe mliko mnadai kumradi jinsi alivyojieleza, na akasema ni wanaochuoni wameeleza maelezo hayo. Kwa kukuongezea kitabu, labda kama iko hakito kukutosha, rejea kitabu kingine kiitwacho Sharhul Al-Allamati Az-Zarkani, juzuu ya kwanza ndani ya ukurasa 255, na hapo pia naye alitoa majibu matatu ya kuonyesha usiku ule wa aliyezaliwa Mtume ni bora zaidi kuliko usiku wa Lailatul Qadri. Kinachoufanya usiku ule ni bora nini? Kwa sababu Mtume ndo kanyaga duniani kwa mara ya kwanza kuzaliwa ndani ya usiku huo, na usiku ule ambao kunapatikana Lailatul Qadri umekuwa na ubora kwa sababu gani? Kama walivyoeleza, imma binuzuli malaika, kwa kuteremka malaika, au kwa kile chochote ambacho Allah aliona usiku huu unapata sharafu kwa sababu hiyo. Hivyo usiku aliyezaliwa Mtume inaonekana kwa mujibu wa vitabu nilivyokutajia na vinavyopita mbele yako ni kwamba usiku wa aliyezaliwa Mtume ule ni bora zaidi Kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Na usiku tunaokusudia hapa sio wa kila mwaka, no, ni usiku ambao kwa mara ya kwanza mtume anazaliwa na kuikanyaga dunia. Usiku ule ndio bora zaidi kuliko usiku wa Lailatul Qadr, na sivyo kama mlivyoelewa wewe Salim Barahiani pamoja na mwenzio kudai ya kwamba ni kila usiku, kila alipozaliwa mtume, kila mwaka aliozaliwa mtume, kama katibu wako alivyosema. Hebu msikie.
Leo kuna baadhi ya watu wako tayari wakeshe katika usiku wa kuzaliwa mtume, wakeshe wafanye ibada mbalimbali, lakini analala na anapumzika katika usiku wa Lailatul Qadr. Eti usiku.
Sasa shekhe hajasema hivyo. Shekhe kwenye maelezo yake msikie.
Sema wanawazuoni kwamba usiku ule wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr.
Shekhe amesema usiku ule wa aliyezaliwa, amekea mabano, sio kila usiku. Usiku ule ni mmoja kwanza anauashiria, sio kila usiku. Lakini wapotoshaji hawa kwa kutokuelewa kanuni za taqyid, kuyafunga maelezo, wametoweka kwa sababu ya maarufu wao, ama kwa sababu ya chukiza, ama kwa mengineyo ambayo yamekaa katika fikra zao, wameenda kupotosha kauli ile na kudai ya kwamba ni kila usiku ambao unayedaiwa kazaliwa mtume basi itaonekana ni bora usiku ule kuliko Lailatul Qadr. Sivyo hivyo, na Allah kuongozeni na muogope Allah, na mkimwelewa Sheikh alichokusudia ni vyema mkarudi na kuweza kuweka sawa ule wenu mbovu mliokuwa mmeushikilia kwa mujibu wa maandiko tuliyotumia. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.